Tumemwalika Dr. Katanta Simwanza ambaye ni meneja wa afya ya uzazi na jinsia kutoka taasisi ya afya MDH, ambaye ndo tuko naye hapa na tutamulika swala hilo. Kwanza tukianza na tathmini afya ya uzazi yenyewe, kwa sababu tumedhamiria kwamba tumulike changamoto ya afya za uzazi, hususan zile changamoto zenyewe ambazo za uzazi ambazo tumezisikia zikijiri na zikiwa changamoto kwa wengi kama ambavyo tumesikia. Afya ya uzazi kwa kwanza ni nini?
Kwa ujumla wake tunapoongelea masuala ya afya ya uzazi ni yale mambo yote yanayohusisha mfumo wa uzazi, na kwa sababu tumeshaweka neno kuu afya, maana yake ni ile tunasema a state of complete physical, mental and social well-being. Yaani maana yake ni ile hali ya mtu katika masuala yake ya mfumo wa afya ya uzazi ambapo unakuwa uko imara pasipokuwa na changamoto yoyote ile, yani ukiwa na hali sawia kimwili, kisaikolojia na kijamii, katika masuala ya kijamii kwa ujumla wake. Sasa hii set yote inapokuwa complete, iko vizuri, ndio tunasema kwamba haya ni masuala ya afya ya uzazi ambayo yanajumuisha namna tunavyoishi, namna ambavyo via vya uzazi matokeo yake yako namna gani na hali yake kama nilivyoongelea kimwili, kisaikolojia na kimwili inabaki kuwa salama na sawia kabisa. Asante kabisa.
Lakini sasa ukizungumzia hivyo na najaribu kurejea kilio cha wengi ambacho tumekuwa tukisikia wengi wakiwa na changamoto hizi za afya ya uzazi, lakini tukiwekea mkazo sana kwenye eneo la changamoto ya uzazi wenyewe, kutopata watoto, tumesikia hivi kwa wanawake na vile vile pia kwa wanaume.
Yes.
Kwa nini hii changamoto inaonekana kukua siku hadi siku ukilinganisha na miaka ya nyuma?
Ni kweli na tukubaliane tu kwanza moja. Kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea sasa katika jamii zetu na kuna vitu ambavyo vinapaswa kuzingatiwa, na kama nilivyoongelea kimwili, kisaikolojia na kijamii. Vitu hivi kunapokuwa na kasoro sehemu yoyote ambapo vinahusisha masuala ya afya ya uzazi, kwa namna moja au nyingine inaweza kupelekea changamoto kwa mtu huyu. Mathalani, unakuta miaka ya sasa, mifumo ya sasa ya maisha, unakuta mtu akiingia kwenye mahusiano, labda amefunga hata ndoa, si ndio? Leo hii ni Jumamosi, naamini kuna Watanzania wengi tu wanafunga ndoa, na kutoka walipofunga ndoa kuna watu wanaanza kuwahesabia siku ya kwanza, si ndio? Ikipita miezi 9 maneno yanaanza, wewe vipi, mbona umekaa tu? Tena hasa mara nyingi wanaosakamwa ni wanawake. Kwa hiyo katika mtazamo tu wa kijamii, ukishaanza kumsakama namna hiyo, unamletea sonona. Ni hali ya tunaongelea masuala ya ukatili wa kijinsia, anaingia kuwa na hofu, hisia zake zinakuwa namna hiyo. Kwa hiyo automatically kwa namna moja au nyingine tayari inaanza kuleta changamoto kwenye mifumo mingine ya kimwili, lakini hisia ina uhusiano mkubwa sana na namna gani mfumo wa mwili unavyofanya kazi. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba mtu huyu kwa sababu anatamani sana, ananuia sana kila saa, yani unaelewa, hata hiyo hali ya ujauzito inaweza isiwepo. Kwa hiyo hiyo ni namna moja tu nimejaribu kuongelea katika kimtazamo wa kijamii, pale ambapo anakuwa na maneno sasa ya kukera yale yanaanza. Utasikia watu wanasema anajaza choo tu huyu mwanamke, huyu mwanamke hana faida. Na wakati mwingine mfano mathalan mimi ni tulipopata mtoto kwa mara ya kwanza na mwenza wangu, kwa sababu tulipofunga ndoa tulikaa miaka 3. Kwa sababu wakati tunafunga ndoa mimi nilikuwa nimemaliza udaktari, ni daktari tayari, lakini mwenzangu ndo alikuwa yuko mwaka wa kwanza chuo kikuu. Na tukakubaliana ya kwamba mpaka atakapokuwa amemaliza chuo kikuu ndo tufanye. Kwa hiyo akiwa mwaka wake ule anaokaribia kumaliza ndo tukasema sasa tutapata mtoto. Sasa tulipopata mtoto, yani siku hiyo kwa mara ya kwanza simu yangu ilijaa message ikabro, zikashindwa kufanya nini. Na nikaanza kuambiwa sasa ni mwanaume. Sasa huyu mwanamke kweli ni mwanamke.
Kwamba hapo kabla ukoje kamilika.
Na hii ndio ndoa sasa. Kwa hiyo unaona katika mtazamo huo. Lakini sasa hivi pia kwenye masuala ya taasisi hizi za malezi na makuzi, mfano wanandoa wanapoandaliwa kuingia katika ndoa, kuna watu wengi ambao wanahusika katika kutoa taarifa mbalimbali au kuandaa. Mathalan tukiongelea kuna vitu vinaitwa kama vile kitchen party. Wakati mwingine ni vitu vizuri sana kiasili, lakini je, ni nani anayetoa taarifa na huyu mtu anayeandaliwa? Mfano mara nyingi wanayemzingatia, wanaomwangalia sana ni mwanamke, na anapewa taarifa ambazo maelekezo ambayo anapaswa kuyafanya akiingia kwenye ndoa.
Sasa mengine yanaleta changamoto sana. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimekaa sehemu nimemsindikiza mwenzangu kwa ajili ya shughuli hiyo inaitwa kitchen party. Yaani yale yaliyokuwa yanaongelewa pale niliogopa sana. Nikaanza kumwambia mwenzangu hayo anayofundishwa huyo mtu huko ndani, nafikiri yanaweza kumletea changamoto huko mbeleni. Kwa hiyo sasa vitu kama hivyo ndio vimechangia sana.
Na changia kiasi kikubwa.
Kwa mfano mila na desturi na tamaduni za kusafisha uke, si ndio? Kwa namna moja au nyingine kuna vitu wanaambiwa kama vile kuongezea ubora au si kufanya nini. Kuna vitu vinawekwa ambavyo havikustahili hata kuwekwa.
Tukifika hapo sasa kwenye zile sababu za kitaalamu, ni zipi ambazo zinachangia kwa kiasi kikubwa changamoto hii kuongezeka?
Yes. Sasa mfano kama hapo tuseme uke, kama uke jinsi ulivyo, mfano katika kujiandaa uko kawaida na una mazingira yake ambayo unastahili kutakiwa kubaki kama jinsi yalivyo, si ndio? Lakini sasa utakuta mtu anaambiwa aweke limao, anaambiwa aweke pipi, anatakiwa ajisafishe aweke shabu, si aweke vitu gani. Kuna vitu wanaita douching ambavyo unakuta vinafundishwa kule. Sasa matokeo yake hivi vinaondoa ile asili ya maumbile ya mwanzo jinsi yalivyokuwepo. Kwa hiyo vinamweka kwenye hatari kubwa sana ya huyu mtu kuweza kujikuta kwamba anapata ujauzito mathalani katika muda mwafaka pasipokuwa na changamoto yoyote, kwa sababu katika kufanya vile unaondoa, kuna vimelea vya asili ambavyo vinatakiwa viwepo pale ambavyo vinaleta ulinzi. Sasa vile vinapokuwa vimeondolewa vinasababisha wakati mwingine kuna infections zingine zinatokea ambazo zinasababisha mfano maambukizi tunaita ni pelvic inflammation diseases, ambazo hizi zinaweza kusababisha mtu huyu akapata ugumba wa muda, tunaita utasa wa muda, au wakati mwingine pia vikapelekea hata zikaita sababu zikaita changamoto zingine za kiafya pia. Hata sababu mojawapo inayopelekea hata mimba kutunga nje ya uzazi, wakati mwingine kule kwenye ile mirija inapokuwa kuna infections zimetokea, vijipu viko kwa wingi vimetokea pale, vimeacha usaha, vimeacha nini, vinaweza kupelekea kusababisha mbegu ya kiume na yai visikutane, ama la vikakutana, lakini yai likashindwa kushuka kuja kwenye tumbo la uzazi ambako mtoto ndo anatakiwa kukua. Sasa mtoto anaanza kukulia huko kwenye mirija. Kwa hiyo matokeo yake tunasema kwamba mtu huyu anakuwa amepata ujauzito nje ya nini. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya vitu ambavyo unakuta vinafanyika, vinachangia kwa kitaalamu ni baadhi na viko vingi tu ambavyo tunaweza kukaa tukaviangalia.
Vinachangia kwa maana ya kitaalamu. Baadhi tu. Wakati huu pia tuna maoni pia wadau wetu ambao wametuandikia kupitia mitandao yetu ya kijamii, labda tuyatazame na tuone yale ambayo wametuandalia.
Yes.
Kuna mmoja anaitwa Kijana Mpenda Uhuru kutoka Facebook ametuambia, tukiachana na mipango ya Mungu, kwanza kutumia uzazi wa mpango wakati bado hata hujapata mtoto ni sababu mojawapo.
Uhuru.
Yeye ameeleza sababu hiyo. Mwingine ni Gevan Pryson, anaitwa Pryson huyo. Anasema nadhani shida ni utandawazi ambao hatuwezi kukwepa, lakini ingefaa zaidi kama matangazo ya uzazi wa mpango yangekuwa yanapatikana hospitalini tu, tena kwa watu wazima.
Lazima.
Yeye wanahusisha na uzazi wa mpango.
Yeah.
Mwingine ni Abdalla Mdoe, yeye anasema wanawake wengi kwa sasa hawataki kulea vichanga, wanapambana na vikoba na marejesho.
Marejesho.
Yeye ni maoni yake hayo.
Maoni, ya, ni maoni yao kwa ujumla wake.
Ni maoni yake. Lakini pia unaona wamehusisha pia swala la uzazi wa mpango linachangia kwa kiasi chochote hizi changamoto za uzazi.
Yeah, ya inaweza ikawa ndio au hapana. Mathalan, si ndio? Tukiongelea kuna njia za uzazi wa mpango ziko za aina nyingi. Na ni kwa nini ziko za aina nyingi? Ni kwa sababu pia sisi binadamu tunatofautiana, na sio kwamba kila njia ya uzazi wa mpango iliyoko unaweza kuitumia. Mathalan, kuna za kike na za kiume. Kwa hiyo moja kwa moja hapo sisi tunaziruhusu moja kwa moja zile za kiume, si ndio? Lakini katika zile za kike sio kwa wanawake wote wanaweza kuzitumia. Kuna wengine kwa sababu tofauti tofauti, umri, si ndio? Asili ya hali yake ya kiafya, akiwa na changamoto fulani za kiafya, kuna njia fulani haruhusiwi kuzitumia. Na basically nimeanza na umri pia, kwa sababu kuna zingine hutakiwi kuzitumia ukiwa na umri fulani. Mathalan vipandikizi, si ndio? Vipandikizi viko vya aina mbili. Kuna vipandikizi ambavyo mama akitumia, si ndio, vinamfanya asipate ujauzito kwa miaka 3 au miaka mingapi? 5. Sasa imagine mama huyu ana miaka 30 labda na 8, anawekewa kipandikizi.
Sawa. Kwa kumalizia, labda tungeweza tukagusia kwa kumalizia tu kwa ufupi sana.
Yes. Yes.
Kuna njia za kuweza kuwasaidia watu hawa ambao wana changamoto zenyewe, ikiwemo upandikizaji pia wa mimba. Unalizungumziaje hili na Ili tuweze kumaliza vizuri.
Swala la kupandikiza mimba lipo na tunashukuru sana, hata sasa hivi tunaona serikali kwa namna moja au nyingine imewekeza. Tunashuhudia rafiki yangu Galang yuko pale Muhimbili, ni medical embryologist ambaye anahusika na masuala ya upandikizaji. Ni kitu ambacho ni namna mojawapo ya kutatua changamoto kwa wale watu ambao wana changamoto za kupata watoto katika njia za kawaida. Ingawa kuna masuala kama tulivyoongea kimwili, kisaikolojia na kijamii. Kijamii, je, hawa watu morally wanaikubali au hawaikubali? Kwa hiyo kuna watu wengine wanaweza kuona kwamba ni sahihi au sio sahihi. Na lakini pia definition au maelezo ya huo upandikizaji ukoje. Kwanza shida iko wapi? Wakati mwingine iko kwa baba, iko kwa mama. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kuona unapandikiza, si ndio? Kwa sababu ya shida mama ana changamoto, au mnapandikiza kwa sababu baba ana changamoto katika njia ya kiasili namna ya kusababisha ujauzito. Kwa hiyo maelezo kama hayo yote yanatakiwa yapatikane, watu wakishaweza kuelewa itakuwa ni rahisi kuweza kufanya maamuzi Lakini ni namna mojawapo na namna bora kabisa ambayo sasa hivi tunaishukuru serikali kuweza kuleta njia hiyo ambayo inakwenda kutatua changamoto kubwa sana.
Kujua sasa. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.